Hapa sasa naenda kuelekeza vizuri jinsi ya kuseti game la BREW ili iweze kuplay kwenye winlator yako. Kama hivyo ukishakuwa ukidownload kiinstall winlator yako utaingia. Ukishaingia kama hivyo hapo utasubiri ijae hapo. Utasubiri kama hivyo mpaka ijae. Kisha utabonyeza hapa kwenye alama ya kijumlisha hiki. Kisha bonyeza hapo, utakuja utaseti hapa, utaweka ndeno. Utakuja hapa utaangalia kama hapa ipo sawa. Utakuja hapa utaangalia napo ipo sawa, utaweka hivyo. Utaweka hapa tiki, japo sio lazima kuweka, ila utaweka tu. Hiyo unaangalia performance ya game itavyoenda ni utakuja utaweka huko tiki kote. Hapa utaweka performance. Hapa utakuja utaweka hii ya chini kabisa. Na kisha utabonyeza sehemu hii yenye tiki kubwa. Utakuja kama hivyo, container yako itajitengeneza. Hapa utaingia kwenye container yako. Utasikilizia hapo. Utakuja kama hivyo, utasikilizia kidogo mafaili yaje. Yes. Utaingia hapa kwenye faili yako ya download, utabonyeza mara mbili, utakliki mara mbili ndio itafunguka. Yaani kama kwenye PC hivi, ukibonyeza mara mbili ndio inafunguka. Utafuta faili lako la BREW, utakuja utaingia tena, faili lako itakuwa kama hivyo. Alafu hapa kuna kitu sijaelekeza. Hapa utapo download game lako la BREW, maana yake itakuja itakuwa kama, yani itakuwa kama mfumo wa hii ambapo zip. Kama hapa zip uta extract, kisha extract ndio itakuja faili kama hivi. Utaingia, utakuja utaingia tena. Hapa umeona haya mafaili haya hayatakuwepo haya. Itakuwepo faili hili moja la ISO. Ili faili la ISO nalo unali extract nalo hili. Ukisha extract ndo anakuja mafaili haya ambayo ndo inakuja setup ambayo hii hapa chini na hizi faili zake nyingine, document zake nyingine. Kwa hili ndo lina kila kitu humu ndani. Kwa hiyo utapo download game lako hizi hazitokuwepo, hizi zitakuwepo ndani ya hii ISO. Sasa hapo naendelea kwa ilipoishia. Kisha kuja kama hivyo, setup yako hiyo utaibonyeza mara mbili au kidole cha kushoto utagandamiza, kidole cha kulia utabonyeza mara moja hivi, itakuja hivi. Kisha utabonyeza open. Utasubiri. Kama hapo utabonyeza okay. Utakuja hapo uta next, next. Hapo ita install. Hapo kidogo itakaa kama dakika moja hivi. Hapo utasubiri kama hivyo mpaka ijae. Itajaa kama hapo kama hivyo. Utasikilizia hapo. Kwangu hapo imetumia dakika 5 kuload hapo. Kwa hiyo usikate tamaa pale inapo utaanza kuinstall. Inaweza kuchukua dakika 5 au 6 kama hivyo. Inachukua muda mwingi tu hapo kuinstall. Utasubiri ijae. Na utakuwa na uvumilivu kama hivyo, unakuta kama imeganda hivi, ila itajaa tu, umeona. Kisha hapo itaji extracting file. Sasa kishakuja kama hapo, sehemu za kuzingatia hizi, utaweka vitiki hapa kote. Usipoweka hapo hujua haichezi game, usipoweka hivyo vitiki. Kifinish hapo bila kuweka vitiki haitocheza. Tutasubiri sasa.
Ukishasubiri kama hivi, itakuja kitu cha kwanza hiki. Utabonyeza hapa kwenye accept, uta next, uta next. Ila sio mbaya, mara nyingi ndio inaofanya hivi inagoma. Kwa hata ikigoma haina shida. Uta finish. Itakuja ya pili, hapo utasubiri mpaka zije zote. Uta next, utabonyeza hapa, uta install. Uta finish kama hivyo hapo. Hapo inabidi usubiri mpaka ifinish itoke. Ikijitoa hii basi zimeisha zote. Kwa hapo utasubiri tena, inakuja tena nyingine. Kwa zingatia mpaka hii itoke. Uta agree hapo, continue. Utasikilizia hapo, uta close. Hii ikitoka basi ujue zimeisha zote. Umeona kama hivyo hapo zimeisha. Kwa hiyo itakuja kama hivyo hapo, utabaki hivi. Kisha kuja hivyo utabonyeza hii ya baki ndogo, itakuja hivi, utashuka huko chini, uta exit. Kisha exit hapo utabonyeza kwenye hii mistari mitatu. Alafu utabonyeza hapo kwenye shortcut. Game letu ile uta play. Utasikilizia hapo game letu lianze kucheza. Kuseti sio ngumu tu, nyepesi sana. Game letu kama hivyo hapo itaanza kuplay. Sasa hapa kuseti pad, umeona hapa maana hamna pad. Kwa itabidi ubonyeze hii baki ndogo hii. Kisha bonyeza itakuja hivi, utaingia hapa kwenye input control. Kisha hapa itakuja hivi, utabonyeza kwenye Kings Challenge, utaweka hii visual gamepad. Kisha uta okay, umeona jita zetu hizo hapo. Kwa utabonyeza hapa sijui start sijui nini. Kama hapo. Ngoja niwe wazi kwanza hapa kuna kitu kimezingua. Hii application yangu ina shida, si bure. Sababu hii hapa naifanya kama kutumia majaribio, ila nimetoka kule application nilotumia winileta ya Rudashi ile. Ndio nimetumia kuplay hapa.
Piga miruzi mingi kama umemkubali Kilpizo. Piga miruzi mingi. Niko na wanangu wa Jina Moja Media by the way, au sio? Ukiingia pale YouTube unaandika Jina Moja Media. Hizi video zote nini unazipata, hata show ya mwisho Sinadia Chirakali ipo pale YouTube. Alafu inakuwa unyama ni unyamsi. Unyamsi hajakuwa
Kiplay hapo utasikilizia kama hivyo hapo, itaanza kuplay kama hivyo. Hapo jinsi ya kuseti control, utabonyeza hapo ibaki, alafu utabonyeza kwenye input control hapo, utabonyeza hapo, utaweka game visual pad hii hapa, kisha utakuja kama hivyo hapo. Sio ngumu, ni easy sana. Naonyeshea tu kama nilikuwa nishaanza kucheza huko.
Jinsi ya kuseti na emulator ya watu haitoleta maneno hapa. Nilichange emulator ili kusudi game iplay uone na pia ilizingua kidogo emulator yangu imekaa muda sana kwenye simu. Ndio hivyo. Usisahau kusubscribe channel yangu na kulike, comment, share kwa wana.